Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ma min rajulin muslimin yamut, hakuna mtu yoyote ambaye ni Muislamu atakayefariki, fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan, wasimame watu 40 kumswalia Muislamu huyu aliyefariki akiwa maiti, wanamswalia salatul janaza. Waislamu hawa 40, idadi yao 40, ambayo sifa yao ni la yushrikuna billahi shay'an, wote ni Waislamu wa ukweli ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala, ni waumini wa uhakika ambao hawana jambo lolote la ushirikina wanalolifanya. Wakishafanya hivyo, Allah azza wa jalla asema, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, illa shafa'ahumullahu fihi, Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea dua ya Waislamu hao wanaoswali wakati wanamswalia yule maiti Muislam, ataipokea dua yao ya kusamehewa madhambi na dua yao ya kusafishwa na madhambi na makosa ambayo Muislamu huyu ameyafanya. Kwa sababu Waislamu wale wanaposimama kumswalia yule maiti, katika dua yao kubwa ambayo wanaiomba wanasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Katika kila salatul janaza huwezi kukosa kusoma maneno haya katika salatul janaza, pamoja na maombi mengine, lakini haya ndiyo maombi makubwa ambayo ayaomba mwenye kuswali salatul janaza. Sasa wakishatimia watu 40 katika salatul janaza, wote wakisema Allahumma ighfir lahu, na watu 40 hawa hakuna mmoja wao ambaye ni mushrikina, illa shafa'ahumullahu fi, Allah azza wa jalla ataitikia na atakubali dua yao, ataipokea dua ya hawa wanaoswali ya kumwombea huyu maiti msamaha, kwa maana ya kwamba Allah azza wa jalla kwa rahma yake atamsamehe maiti huyu.